Mtazamaji wa TRC Reli TV na kukaribisha katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Leo hii tukiwa hapa bandari ya Dar es Salaam. Picha hiyo hapo unayoiona mtazamaji, mzigo ukishushwa kutoka katika meli kubwa iliyopaki kushoto kwangu hapa katika bandari ya Dar es Salaam. Utakumbuka mtazamaji, kipindi kisichopungua mwezi mmoja hivi uliweza kuona picha za mabehewa ambayo yalikuwa yakisafirishwa yakipakiwa katika meli hii kutoka kule nchini China, na hivi sasa tunavyozungumza mtazamaji, tayari yamekwisha fika nyumbani Tanzania. Hii ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa uboreshwaji wa reli ya kati. Jumla ya behewa 44 za mizigo zinashushwa hapa Dar es Salaam namna hii mtazamaji. Leo hii tutakuwa hapa mgeni rasmi akiwa ni Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Karibu tuwe sote. Kwanza tunaanza na jinsi ambavyo waziri anafika hapa akionyeshwa pia sample ama sehemu ya mabehewa ambayo tayari yamekwisha shushwa na tayari yamewekwa katika njia ya reli ambayo imeingia hapa bandarini. Karibu mtazamaji. Naam, mtazamaji, mara baada ya utangulizi huo sasa tunakuja kwenye tukio lenyewe, na unavyoshuhudia hapo shughuli ndio hiyo hapo ya kushusha mabehewa. Jumla ya mabehewa 44 yanatoka katika meli kubwa hii ambayo imetia nanga hapa katika bandari ya Dar es Salaam. Ni kazi ambayo ilianza usiku na mpaka hivi sasa inaendelea mtazamaji. Ni kazi isiyolala kuhakikisha kwamba mzigo wa Watanzania unashushwa hapa na kuwekwa mahala pake ukafanye kazi huko kwa ajili ya Watanzania. Kazi inaendelea mtazamaji. Sasa katika tukio lenyewe la mapokezi ya behewa hizi, mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania ndugu Masanja Kungu Kadogosa awali ya yote aliweza kuzungumza kwa maana ya kutoa taarifa fupi ya mradi wa uboreshwaji wa reli ya kati. Tuungane naye hapo akizungumza kuhusu vipengele vile vya mradi wenyewe, lakini pia mpaka sasa mradi utekelezaji wake ulipofikia.
Tulikuwa na project au mradi wa TIRP, maana World Bank, ulikuwa ambao ulikuwa unafadhiliwa na World Bank. Kwa katika ule mradi ambao ulikuwa unagharimu dola milioni 300, ulikuwa na component au vitu tofauti tofauti mle ndani. Cha kwanza ilikuwa ni ujenzi wa yadi zetu, kwa maana yadi ya Dar es Salaam hapa bandarini humu ndani, lakini vile vile na yadi na Isaka. Lakini cha pili ilikuwa ujenzi wa njia yenyewe, kwa maana ya kuongeza uwezo wa madaraja yetu. Kabla ya mradi huu madaraja yetu yalikuwa na uwezo wa tani Exodus 13. Kwa ule mradi ulipeleka mpaka Exodus 18. Exodus 18 maana yake nini? Ni kwamba ukichukua kwamba treni na matairi manne zile bogi, kwa ukizidisha mara 4 kwa 18, maana yake inapeleka uwezo mpaka tonnage 72. Kwa hiyo madaraja yetu yaliongezewa uwezo. Kabla ya hapo tulikuwa na shida kidogo kwamba mabehewa yetu tulikuwa na limitation, tulikuwa hatuwezi kupitisha container lenye uzito zaidi ya tani 40, au kama tukiwepo na container la futi 20 20 20 mawili ukishaweka maana ndio limit ya juu. Lakini hivi karibuni miaka ya karibuni kumebadilika kwamba zamani tulikuwa tunazoea kwamba container la futi 20 linakuwa na tani 20. Lakini sasa hivi unakuta wanaweka mpaka tani 22, 23. Kwa hiyo tufanye kwamba mzigo wa container tusiweze kuuchukua. Kwa huu mradi ulikuja kuuisha kwamba madaraja yetu yana uwezo huo. Wagoni zetu ambao tumeletewa sasa hivi zina uwezo wa tani 46 plus tare weight ambao ndio uzito wa freight yenyewe, wa wagon yenyewe 15. Kwa jumla mpaka 61. Kwa bado tuna room nzuri tu kwenye madaraja yetu ya kuweza kuongeza. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ni kwamba kilichofanyika sasa ni ukarabati wa njia yetu kutoka Dar es Salaam Itakiwa ifike mpaka Isaka, lakini mpaka sasa tumefika mpaka Tabora, na kuna baadhi ya madaraja kati ya Tabora na Isaka yameongezwa uwezo. Lakini kuna trip 2 ambayo inakuja, watu wa Wizara ya Fedha wanaifanyia kazi, ambao sasa itamalizia kubadilisha reli ya kutoka Tabora kwenda Isaka, na tutakuwa na uwezo wa kutoka sasa Dar es Salaam moja kwa moja kwa reli ya latili 80 mpaka Isaka. Kwa hiyo kazi inafanyika na tunaamini kwamba hivi karibuni tutaanza hiyo trip number 2.
Katika ripoti hiyo hiyo, mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania pia alifafanua kuhusiana na uwezo wa behewa hizi ambapo zina uwezo kubeba tani zipatazo 46 huku jumla yake zote 44 zikiwa na jumla ya uwezo wa kubeba mzigo wa tani zipatazo 2024. Mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa anaeleza hapo, lakini pia atagusa eneo la bandari, namna gani behewa hizi pia zitaleta afueni kwa bandari yetu ya Dar es Salaam. Lakini kuongezea hapo, mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam Elihuruma Lema pia alizungumza kwa jinsi ambavyo behewa hizi katika operesheni za TRC zitakavyosaidia kuondoa msongamano katika bandari yetu ya Dar es Salaam, lango kuu la biashara kwa nchi za Afrika ya Mashariki na Kati.
Behewa letu lina uwezo wa tonnage 46, lakini plus tare weight 15, kwa ujumla ni 61. Na lina uwezo wa kuvuta zaidi ya mabehewa 20. Tunaweza kwenda mpaka 25 kutegemea na mambo ya logistics, lakini vile ma engineer wataalamu watatuambia kwamba itakuwaje, lakini maximum unaweza kwenda mpaka 20 mabehewa. Maana yake ni nini? Mabehewa sasa hivi maximum wanaweza kavuta tani 800. Lakini sasa hivi kwa maana kwamba hata tukienda katika mabehewa 20 tu kama ya sasa hivi tunaweza tukavuta tani 920, lakini tutaenda mpaka zaidi ya 1000. Hiyo maana yake ni kwamba treni yetu ikitoka na tani 920 sawa sawa na malori 130 ya tani 30 30. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, unaweza ukaona kwamba kwa mabehewa tulionao tuna uwezo wa kuondoa treni mbili kwa mkupuo. Kwa maana yake tuna uwezo wa kuondoa, yani kureplace malori za almost 100 barabarani.
Kwetu sisi kama bandari ya Dar es Salaam tunalipokea kwa furaha sana na kwa moyo mkunjufu, kwa maana itasaidia kuondoa mizigo bandarini, na tunategemea sana reli, kwa maana reli iko convenient, lakini inabeba mzigo mkubwa na mzito zaidi, lakini vile vile gharama iko chini. Kwa hiyo kwa sisi kwa upande wa bandari ya Dar es Salaam na mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA, tumefarijika sana na tumefurahi kwa kupokea shehena hii ya TRC, na tunaamini itaongeza efficiency katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wetu, kama unavyoona operation inaendelea hapo, na sasa hivi tutakuwa tunashusha behewa la 15 kati ya 44, na utaratibu wa kushusha tunafunga kwenye kamba, kwenye lashing gear tunashusha, tunaweka kwenye hiyo Murphy trailer, then Murphy trailer inabebwa na TT inapelekwa mpaka kwenye eneo la reli, then wana connect na ile wagon.
Naam, bado tunaendelea na taarifa yetu kuhusiana na mapokezi ya behewa 44 za reli ya kati MGR, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa uboreshaji wa reli ya kati kuanzia Dar es Salaam mpaka Isaka. Siku muhimu kweli kweli kwa shirika la reli Tanzania TRC leo hii, mtazamaji, ukukubaliana na mimi kwamba ununuzi wa behewa hizi utakwenda kuleta afueni, manufaa makubwa kweli kweli kwa Watanzania, hasa katika ubebaji wa mizigo, usafirishaji wa mizigo kwa njia ya reli. Sasa moja kati ya viongozi ambao walizungumza pia baada ya mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC alifuatia Profesa John Kondoro, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la reli Tanzania TRC. Mara baada ya kumaliza salamu zake, alimkaribisha mgeni rasmi katika tukio letu hili la leo, na si mwingine ni waziri mwenye dhamana ya ujenzi na uchukuzi, Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa.
Nipende tu kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, hasa kwa kuendelea kutupa mwega katika shughuli zetu. Lakini pili, kama alivyoeleza mkurugenzi mkuu, hii TIRP tumeomba tena iwe na mwendelezo, kwa maana kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo hatukuwa tumeyakamilisha. Kwa hiyo ile kitendo cha kukubali kulifikiria hilo ni jambo ambalo tunashukuru sana serikali kwamba bado inaona umuhimu wa mambo mbalimbali katika shirika letu Na katika kuendeleza. Kwa hiyo nipende tu Mheshimiwa Waziri kuchukua fursa hii kukaribisha ili kusudi uweze kuongea na hadhara hii. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Kama tunavyojua, serikali imejipanga kuimarisha miundombinu. Miundombinu ni muhimu kwa nchi yoyote. Kama nchi inataka kuendelea, lazima ijipange kwenye miundombinu. Na ndiyo sababu serikali zote, awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka hii ya leo tulionayo, tumeendelea kujipanga kwenye kuimarisha miundombinu. Miundombinu hii inajumlisha kuanzia bandari, reli na usafiri wa barabara. Hapa bandarini kama mnavyoona, kuna kazi kubwa imefanyika ya kuboresha bandari namba 1 mpaka namba 7. Kwa upande wa reli, kuna kazi kubwa imefanyika, kwanza kuimarisha hii reli ya kati ambayo ni reli ya muda mrefu, na pia kujenga reli mpya ya kisasa ya standard gauge ambayo nyote mmeanza kuiona. Ndugu zangu, sisi tunafanya yote hii ili kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi yetu unabadilika. Maisha ya Watanzania sasa yanabadilika kwa kasi, na yatabadilika tu kama tutajipanga kusimamia miundombinu hii.
Lakini pia mtazamaji, kuna mambo ambayo Profesa Mbarawa ameyazungumza kama wito, ikiwemo wito kwa shirika la Reli Tanzania kuhakikisha kwamba mabehewa haya mapya 44 ya mizigo yanatunzwa ili kuweza kuleta tija na maendeleo kwa Watanzania. Lakini pia amesisitiza ya kwamba mabehewa haya mapya ni uwekezaji mkubwa umefanywa chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya 6 ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na wito ukatolewa wa kuhakikisha ya kwamba mapato yanakusanywa kutokana na ongezeko la behewa hizi.
Nataka kuona vichwa hivi vinadumu kwa muda mrefu. Ikitokea vichwa mkandarasi, dereva ameangusha vichwa hivi, huyo dereva hafai. Huwezi kuwa na gari yako kila siku unampa mtu, kila siku anaangusha anaangusha, alafu unaendelea kumpa gari mpya. Sio sahihi. Ninaomba sana mkurugenzi mkuu, wapitie wafanyakazi, hasa waendeshaji hawa, aidha kwanza uwape elimu, kwa sababu ni elimu, tunaweza tukawalaumu lakini hawana elimu. Pili, tuwasimamie. Pengine mtu anakuja pale kuendesha hichi kitu, amegombana na mama ama amegombana na watoto, akija akili yake haipo, ama amechoka, anasinzia, matokeo yake anaangusha vichwa vyote. Sana waomba sana, tumepata heshima hii, serikali imeongeza pesa nyingi kama walivyosema, takriban bilioni 6 zimeenda kwenye mabehewa haya. Mabehewa haya lazima yadumu kwa muda mrefu, vinginevyo itakuwa haina maana sisi kuingiza kwenye hela hizi za serikali, matokeo yake kila mara yanaanguka yanaanguka, sio sahihi. Tunaingiza pesa nyingi kwenye vifaa hivi, lakini na sisi tunataka return. Nikisema return mnanielewa, revenue collection. Mimi kama waziri nitapambana na revenue, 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 revenue. Tukikusanya mapato vizuri ndio tutanunua mabehewa mengi. Tukikusanya mapato vizuri tutanunua vichwa vingi vya train. Kwa vile ujumbe wangu wa leo, tukakusanyeni mapato. Mwenyekiti, twendeni tukakusanye mapato. Nilikuwepo miaka 3, ilikuwa msimamo wangu huo, na leo narejesha ule ule. Mapato, mapato, mapato. Mimi sina mjomba, sina rafiki, rafiki yangu ni mmoja tu, mapato, mapato, mapato. Kwa vile hii ndio message yangu ya leo, kwamba mwenyekiti kasimamie mapato, Masanja rafiki yangu kasimamie mapato, TPA simamieni mapato, na kila mmoja wenu hapa. Tukifanya hivyo tutapata pesa nyingi na wananchi watapata huduma iliyotukuka.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, kama ambavyo unashuhudia hapa msafara wa Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa ndio huyo anaondoka kama ambavyo unashuhudia hapo, na hii inaashiria kwamba ndio mwisho wa ratiba yetu hapa bandari ya Dar es Salaam, ambapo tukio kubwa lilokuwa mahala hapa ni mapokezi ya behewa 44 ya mizigo, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa uboreshaji wa reli ya kati. Jina langu ni Hemed Mohamed, mtazamaji, piga picha ni Agustino Bulegea. Behewa hizi 44 zinakwenda kuweka uzito katika uwezo wa kubeba mizigo reli yetu ya kati na bila shaka uwezo wa bandari yetu ya Dar es Salaam, lango kuu la biashara kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kwa heri kwa sasa mtazamaji.